فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mke ambaye amemzuia mumewe kwenda kwa mke mwingine na mume naye akaridhia hilo? Aljawab, yajibu ala zawji alladhi lahu aktharu min zawjatin an ya'dila bainahuma au bainahunna fi jami'i ma awjaba ash-shar'u al-'adla fihi. Jawabu ni kwamba ni wajibu kwa kila mume kuwa na uadilifu kwa wale ambao amewamiliki, yani katika wake zake, ikiwa ana mke zaidi ya mmoja. Bal yajibu hatta ala zawji alladhi lahu zawjatun wahidatun faqat an ya'dila fiha, bali hata mume mwenye mke mmoja pia ni wajibu kwake kufanya uadilifu kwa huyo huyo mke mmoja. Bali yajibu hata an ya'dila ma'a nafsihi, ay fi nafsihi, bali ni wajibu hata kwa mtu kuwa mwadilifu kwa nafsi yake mwenyewe. Hiyo ni asili katika sheria. Kwa hivyo kwa haya yote, mke huyu amefanya makosa kumshawishi mkewe, yani kumshawishi mke mumewe katika dhulma, na mume pia na makosa ya kuridhia na ile dhulma na kuitekeleza, kwa sababu huo si ushauri mzuri, huo ni ushauri uliokuwa unapelekea katika kuasi, na huko ni kusaidiana katika dhambi na uadui. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni katika mambo ya wema na ucha Mungu, na wala msisaidiane katika mambo ya dhambi na uadui. Kwa hivyo wote hawa wawili watubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mume arudi katika uadilifu na amlipe mkewe siku zile ambazo amedhulumu haki ya mke yule, na huyu mke wa mwanzo aridhike na mume kulipa zile siku upande ule, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa sababu ya kumkosesha yule haki zake na kuzitumia yeye kwa faragha yake mwenyewe, na hilo limekatazwa katika Uislamu. Wallahu ta'ala a'lam.